Daktari
Daktari atoke.
Huyu
atakuja hapa tena.
Wacha daktari atoke nje.
daktari ako na mchezo. Huyu daktari ako na
Toka nje ya
Ambia
mchezo.
compound daktari.
huyo atoke.
Daktari nje. Simama juu tuende.
Toka, toka, toka.
Acha kushika daktari hiyo.
Daktari simama. Daktari nimesimama usimame.
Oe, anguka.
Hello, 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 what's up, what's up guys? So we are back again, tumerudi. So mkiangalia hapa hivi niko na daktari. Kuna hao pia wamekuja hapa hivi majirani, imebidi wawaite because they saw everything what happened. So mimi nikasema it's okay, wacha wakuja hapa. Tujaribu kuongea tusikie like tutasolve vipi. Tutajua aje kuenda vipi na tusolve vipi because mimi I want my things back. Mainzi zimekataa kutoka kabisa. And we are here because of you, because ya vitu ulifanya. So daktari, huyu amekuja hapa, I think umeona vile ziko.
Mm. Unaona?
Hii ndio hali yake sahi.
Mm.
Sasa uko na lipi unaweza mwambia kwanza, hata before tuanze kwanza yeye umwambie hapa hivi, kama ni mtu anakusikiza, akusikize.
Mimi ningependa kumwambia kuwa atuambie ukweli. Najua ukweli ni kitu ya muhimu sana. Sisi kwa sababu sisi tunajua kila kitu. Kile tu tunataka azungumze yeye ni kutuhakikishia ili huu mtofautiano wetu hapa uweze kunini kurekebishwa. Sasa yeye atuambie kuwa vile yeye alipanga kwa sababu sisi tunajua hiyo ingeweza kumtendekea kama hakukuwa among the group.
Camera person unaweza kuja uzunguka hadi hapa nyuma watu waone hakuna kitu chochote. Kuja tu hivi, mulika hivi, zunguka nyuma yake. Mulika tu hadi hapa kila kitu. Zunguka tu, mulika hadi huko nyuma kabisa.
Sasa
Hadi chini, mulika hadi chini kwa miguu, chini kabisa. Chini, mulika vizuri tu. Songa nyuma kidogo ndio watu wanajua mtu anasema like hajamea miguu. Mulika hapa chini waona hakuna miguu. Umeona? Sawa basi, rudi hivi. Daktari anasema vipi?
kwa hiyo yeye acha atuambie ukweli kwa sababu nimesikia watu wakuwa wanamtetea sana. Wanasema kuwa hakuwa involved, tumemfanyia kitu ambayo juu yeye anajitetea. Lakini sasa yeye acha atuambie ukweli hata kama hakukuwa kwa wale ambao walikuwa gang, tunajua alikuwa behind. Kwa hiyo sasa yeye atuambie tu ukweli cha muhimu sahi. Hiyo ndo tunataka kwanza.
Cha muhimu ni ukweli.
Aseme ukweli ndo labda tutazungumza na tukisikizana basi mambo itakuwa swali.
Umesikia?
Eh, nimeelewa.
Umesikia daktari amesema?
Eh, nimemsikia.
Sijai muona huyu daktari. Ushai muona mahali?
Ah.
Aya. Umesikia amesema, anasema kwamba useme ukweli. Na ukweli ndio utakutoa katika hii hali huko, urudi katika hali nzuri. Sawa?
Yeah.
Na daktari amesema venye hao nimesikia akisema sijui atatafuta daktari mwingine, haitakusaidia hata kidogo. Sasa ni uzungumze nikusikize.
Kwa maana sasa mimi yenyewe makosa yalinipata, lakini kitu naweza shauri daktari anaweza nisamea tu, kwa maana mimi sikuhusika hapo, lakini
Sasa ni kumshauri utamshauri ama ni kumwambia utamuomba msamaha? Ama ni vipi?
nitamshauri tu anisamee, ndio sasa nipone tu, ili ndio na mimi nipate tu na, lakini vitu zako nitarudisha tu, kurudisha nitarudisha tu, nitajaribu tu siku ya leo.
Mimi navitaka Kwanza huyu kijana mlikuwa na yeye wakati wa shamba huko.
Huyu vijana huyu unakuwa na yeye
Huyu alikuanga.
Mi sikuwa wewe, usijaribu kuniingiza kwa hiyo maneno.
Sisi tunakuingisha kwa maneno. The thing I'm trying to say ni kwamba wakati wa shamba huyu kijana mlikujanga na yeye mkiniweka chini na panga. Do you remember that?
Na kwa nini huyo daktari yeye kama yeye mwenyewe si tungeshikwa wote?
Kushikwa nyote. Kushikwa nyote mnamaanisha nini?
Mi sikukuwa kwa hiyo maneno.
Huyu ni maneno, yeye maneno yake ni ya kuja kuniibia shamba huko kwa hiyo maneno, sio?
Lakini mimi usijaribu kuniingiza kwa hiyo maneno hata kidogo.
Mimi sina story na kuingisha. The thing mmekuja hapo mkasema kwamba mnataka kukaa mwanzo ni rafiki yenu, mimi singewakataza, singewaambia mtoke. Mkakuja na huyu singewaambia mtoke.
Achana na mambo ya shamba kwanza, tushughulike mambo ya
tusuhusi
The thing I'm saying ni kwamba, the thing I'm trying to say ni kwamba this guy na huyu walikuwa pamoja wakati wa kwanza mkinivamia story na shamba.
hiyo ni kesi ingine.
So the thing I was advising you ni kwamba hilo si jambo zuri. Hatuwezi watu waishi hivyo.
Na tukisema na nikisema ya kwamba mliongea na daktari mmwekee huyo.
Sisi tunakuongea huyu ni kitu different na amesha admit, amekubali.
Ukweli uongo?
Ni ukweli.
Ni ukweli, si ndio? Ni kitu yote iko related na shamba?
Ah.
Ni nini? Kamera yangu, si ndio?
Na ile stand.
Na hiyo stand, si ndio? Sasa wewe kama babako unasema itakuwa vipi sasa?
Sasa mimi naona hivi, hii mtoto yangu huyu kama anasema namna hiyo atarudisha hiyo vitu. Na kama daktari yeye amsamie. Kama amsamia, sasa unasikia hii mtoto yangu anasema mmuache, halafu ajaribu kama yeye analeta hiyo vitu. Na huyu anakuwa na huyu. Huyu sijui kama yeye anaona kama huyu anachukua hiyo vitu. Sasa huyu aturudishe maneno, tuambie.
Huyu hakukuwa kwa hiyo maneno.
Si wanakuwa na huyu?
Kwa shamba.
Huyu wa shamba.
Lakini kwa kamera huyu walikuwa na yule mwingine
Basi sasa
mwenye hajapatikana hadi wa leo.
kama naona mzuri daktari, sisi tunalea hii kwa mtoto yangu hii. Daktari amsamie, na sasa hii mtoto yangu ajaribu sana arudishe hiyo kitu, kamera hii alete. Mimi naona hiyo kitu namna hiyo tu. Mimi hakuna maneno mengine.
Kama daktari hawezi tumpeleke kwa maombi.
Nakubali. Hapana, hawezi kwenda kwa maombi. Aende kwa maombi namna gani? Na sisi hapa tunamaliza hapa tukishe maneno.
Sasa
Yaani
Maombi pia ni mzuri.
daktari, daktari
Maombi pia ni mzuri, lakini lazima arudishe vitu za wenyewe, zilichukuliwa za wenyewe ndio kila kitu ikuwe sawa. Ama daktari vipi? Daktari, maombi ni mbaya?
Kwa nini anaenda hospitali?
Maombi si mbaya, lakini unajua hata kanisani ukienda kuombewa lazima uwe mtu mzuri pia.
Lazima ukuwe umenyenyekea kutoka ndani yako.
Sasa kama wewe mwenyewe ni mwizi, kwenda kanisa ni kujificha tu umeenda huko.
Na hutaki kukubali. Mimi kama mimi sikatai, pia mimi naomba sana by the way.
Mimi nilikuwa naomba daktari. Daktari, juu watu huwa wanakosea.
kweli.
Makosa, kosa si kosa, kurudia kosa ndio makosa.
Acha nisonge karibu na haya nisikize.
Kuwa na roho ya utu, muachilie ili tujaribu kutafuta huyo mwingine juu sasa ukimweka hivi, saa hii yeye mwenyewe hatembei,
Alete.
Hali ni ngumu.
anabebwa, hali yake ni ngumu. Hata we mwenyewe unaweza kubali hivyo?
Hata watu wanaogopa kumkaribia, wameanza
Saa hii watu hapa wanakuja hata hawaingii kwa nyumba kumuona. Amepatia jamii kazi ngumu. Sasa ungekuwa na roho ya utu, umwachilie, na yeye mwenyewe amekubali makosa. Kosa sio kosa, kurudia kosa ndio makosa.
Wacha daktari amsamie.
Akuwe na roho ya utu.
Na kama yeye anamsamia, sisi tunaona vizuri. Na kama sasa hii nasikia hii mtoto anakubali, anasema kama yeye anasema, simwacheni, muache, alafu mtoe hii vitu, alafu atembee kama mwananchi.
Juu hata daktari pia yako na watoto.
Unasikia daktari, na wewe iko na hiyo, na wewe iko
Pia yeye mtoto wake anaweza enda akose kwingine.
huwezi jua.
na watoto.
Sasa hii dunia sisi wote ni wapita njia.
Hey,
Na watu kwa watu husameheana.
Wewe kama jirani, wewe unaweza sema nini?
Mimi kitu anayosema, hata mkiangalia huyu mzee ana chochote cha anaenda ataweza afford kuenda kupeleka huyu maombi. Kitu maombi ni bure, ni bure ndio, lakini transport pa unaweza sikia maombi iko.
Maombi ni bure, maombi ni bure, maombi ni bure.
Hakuna. Sasa ukiangalia mzee amezeeka. So kitu anaomba daktari, fanya hivi, si hata wewe ulegeza tu kamba kidogo.
hakuna kitu.
Eh? Mkae chini muongee, msarafu hizi kitu sasa hata angalia. Huyo hata mtu hawezi fika karibu. Hata kama vile niko hapa hivi, mimi nimevaa mask. Si tafadhali msarafu hii maneno ili iwe haraka haraka, huyu atakufia hapa na akikufa na hii miguu sasa tisi
Itakuwa picha mbaya.
hata kwa sanduku atakaaje? Watu wakikuja wakiuliza eti alikuwa mwizi. Oh, na wenye walikuwa wanamuona vizuri. Sasa hii nayo ni maneno, hii nayo ni ngumu. Tafadhali daktari, hata mkiangalia angalia hii miguu. Imeanza hata hizi ndio hizi zimeanza kumkaribia. Hata sisi tumemuogopa.
Hii familia iko na shida.
Na kama sasa
Hata kukula ni shida.
Ni kama alikuwa anajing'ang'ania
hata chakula
Saa hii huyu ndiye alikuwa anafanya kazi, analeta chakula kwa nyumba.
anakuja kukula
Saa hii mzee mwenyewe saa hii kutoka wiki moja hajakula Ako na stress.
Hajakula chochote. Kuna stress ya huyu.
Hata sisi wenyewe tunaumia vile tuko hivi tukiona mwenzetu akiwa hivi.
Sasa unasema vipi? Utasema mwenye alichukua hizo vitu ziko wapi ama umekaa hapa like utasema?
Mimi kitu nitasema huyo jamaa naweza jua mahali anakaa tu. Ndio maana nilikuwa nasema daktari anisamee tu niende tu nitafute huyo jamaa, lakini kesho nayo ikifika kama sikuleta tena anirudishie tu.
Wewe ndio ulimtuma, wewe ndio ulimtuma ama yeye ndiye alikutuma?
Yeye alileta tu, sijui alitoa wapi, lakini akaleta tu.
Sasa hapo ndo shida inatokea, hataki kukubali. Hautaki kukubali kwamba wewe ndio ulitumana. Hiyo ndio shida hapo ndio inatokea.
Na si daktari angefanya hivi, amtoe hii miguu.
Nikikosa kuleta kesho tena anirudishie, anirejeshe tu.
Tuandamane sisi wote mpaka hapo kwa huyo jamaa ili tupate hizo vitu. Saa hii hawezi tembea venye ako hivi.
Sasa anatembea namna gani kama
Angemtoa tuandamane mpaka huko.
Kama daktari hataki kumsaidia, mimi nitoe daktari hapa ndani.
Sisi tunataka namna hiyo.
Sasa unasema unataka sasa mtupige tena ama mnataka vipi? Sasa unaanza kutishia daktari.
Hii ni makosa.
Sasa unataka kuanza tena kutishia daktari.
Huyu daktari kama kuna maneno walikuwa na yeye.
Daktari Mimi nitakutoa nje ya compound. Sitaki kuona hapa sasa kwa compound.
Wachana na daktari.
Huyu daktari ndiye
Daktari
Mwachane uendelee kukaa hivyo.
Wachana na daktari anitolee tu hii. Ni leo niende nitafute, lakini nikikosekana kesho kurudisha hizo vitu tena daktari anaweza nirudishia tu.
Mimi nimeona
Tena daktari atakuja hapa tena.
Daktari ako na mchezo.
Daktari atoke nje.
Huyu daktari ako na
Toka nje ya compound.
Ambia yeye atoke.
Daktari nje. Mama juu tuende.
Toka toka toka.
Acha kushika daktari.
Daktari nimesimama, usimame. Simama uende kabisa kama hutaki kumsaidia ndugu yangu.
Simama, enda huko. Pande hiyo.
Muende kabisa.
Muende hata wewe muende na yeye sasa.
Endeni kabisa.
Tutafute njia nyingine mzuri.
Tutaenda hata maombi sasa.
Nyinyi sasa enda kabisa mtafute mtu mwingine. Sisi wache tuongee.
Daktari, tuondoke tu. Mimi hao tutawasamea hadi wanirudishie vitu zangu. Mimi vitu zangu mkirudisha ndio kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi nitarudisha dawa ifike
Hiyo ndio kitu iko.
Hapana.
Daktari, kamba tunakaza zaidi.
Tutaenda kwa pasta.
Kabisa.
Sawa? Kamba inakaza zaidi.
Mko na mchezo sana.
Kamba inakazwa zaidi until vitu zirudishwe.
Hapana, wachana hiyo.
Nyinyi hata tunaona hata mko na mchezo sana.
Hivyo. Hivyo kamba ikazwe, vitu zirudishwe.
Tumeanza kuona nyinyi ni kama mnataka tena.
Daktari.
Mnataka nini?
Daktari, daktari tuende.
Mseme mnataka nini?
Daktari tuende. Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LEVYNE TV. So guys, if it's your first time at LEVYNE TV, kindly remember to subscribe. Let's hit 110K subscribers, tukisonga tukielekea 200K subscribers. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na daktari na nduguye na babake yule kijana ambaye aliweza kumea miguu baada ya kufanya wizi fulani hapo. So jana I think mliona kwamba waliweza kutufukuza kwa hali haikuwa mzuri, wakatukimbisha, but leo wamekuja wakanitafuta na mimi nikasema kwamba ni sawa, acha nisikie vile anasema. Daktari akasema it's okay, atasikiza sikia cha wanasema. So tuko hapa hivi, ensure kwamba tazama hadi mwisho, ensure kwamba unaachilia comment yako hapo hivyo chini, alafu tunajua kuko vipi. So kwa hapa hivi nataka nisikie wako na lipi la kusema. So guys, just stay tuned. Habari yako?
Salama sana.
Uko aje?
Niko fiti.
Uko poa? Jana mlitufanyia kitu fulani ambacho hakikunifurahisha, mliweza kutufukuza. Mbona mkatufanyia hivyo?
Tuliwafanyia hivyo juu ndugu yetu alikuwa anaungua bado. Na tuliona hamkuwa tayari kutusaidia kama kamera haikuwa imepatikana. Ndio maana.
So unajua lazima kamera ingepatikana ikuwe sawa. Mwanzo mambo hiyo tunachukua kwa utaratibu, hatukimbishi mambo. Mambo tunachukua polepole, kila kitu ikuwe sawa na tunasonga. Sasa mngesema tuko hapo hivyo tumsaidie na ako na vitu zetu, basi ingekuwa vigumu. That's why tulisema kwamba sisi tutasimama na kile ambacho tulianza hadi vitu zirudishwe. That's why ikakuwa hivyo. Lakini sasa nilishangaa mwanzo uliweza kushika hadi daktari shati, na hilo si jambo zuri.
Hiyo ni mambo ya vijana. Kushika daktari shati ni kama nilikuwa nimekula vitu zangu kidogo. Lakini sasa tulienda tukaongelesha ndugu yetu. Hiyo kamera ilipatikana, ndio maana tumewaita sasa.
Imepatikana. Wow, that's amazing. So ni kumaanisha kwamba yeye ndiye alikuwa ameiweka.
Tumeita yule jamaa mwingine ndio wakakuja wakaongea na yeye. Ilikuwa kwa market.
Yaani mlikuwa mnataka kupiga kamera yangu bei.
Venye amesema. Lakini sasa amekubali, amerudisha.
Iko.
Iko.
So tukienda tunaipata.
Iko.
Mzee,
Kama yani hiyo mimi naona kama hiyo inapatikana na sasa kama ile kijana ile wanakuwa naye na sasa sisi tunasema hivi kama inapatikana hii daktari shirika hapa, alafu tuone kama inakuwa kama inapatikana tunaona mzuri, alafu tunapenda, alafu niona mzuri sana.
So kitu ya kwanza, huyo kijana mwenu mwambie kwamba hizo story ambazo alikuwa anashiriki si story mzuri hata kidogo. Nasikia? Kujiinvolve kwa mambo kama hayo si mambo mazuri hata kidogo. Maana pale alijipata saa hii inzi ziko, saa hii miguu inaendelea vipi? Jana niliacha inzi kama ziko mingi sana.
Inanuka sasa zaidi.
Inanuka.
Hata huwezi ingia kwa hiyo nyumba.
Inanuka sana.
Inanuka vibaya sana.
Inanuka, hata watu wameogopa. Sasa inanuka mpaka hapa nje.
Tunaongea na daktari hapa. Daktari, mambo vipi?
Poa sana.
Kazi yako naona ulifanya vizuri sana.
Kazi lazima tungeifanya. Ndio wajue kuwa tulifanya kazi na tukaithiria kamba, tukaikaza kamba. Najua walijaribu kufanya ukora kule, lakini niliweza kuona.
Hao.
Walileta daktari mwingine, wakajaribu, lakini haikuwezekana kwa sababu mimi niliwaambia hiyo ni kazi tu bure. Hawangeweza kwa sababu kazi ninaifanya naijua na najiamini kuwa nimefanya kazi ya maana. Kwa hivyo mtu mwingine kuibadilisha ni ngumu sana. Ni ngumu.
Ni kweli mlileta daktari mwingine?
Sasa
Mlileta daktari akajaribu kazi kumtoa?
Daktari alikuja jana,
Si anakuja jana. Asema kama anakuja jana Akashindwa kazi.
lakini akashindwa kazi.
Na kama yeye kama anashindwa kazi, sasa yeye ndio tunamtolea. Anaenda.
So, yaani mliona daktari hapa amefanya kazi yake mkaona mkileta daktari mwingine atamsaidia. Lakini haikuwezekana.
Haikuwezekana.
Haiwezekana.
We. Sasa daktari, hii inakuwa vipi sasa?
Sasa unajua ninaona kweli wameamini kuwa mimi ndo nitaweza wasaidia. Sababu kutuita kumaanisha kuwa wamefikia mahali mwisho, na nilikwambia kweli watatuita. Kwa sababu niliwahakikishia mimi kazi yangu si ya vile hivi hivi, ni kazi ambayo imefanyika. Sasa wao kama waliichukulia mchezo, nadhani sasa sahii wanajua haikuwa mchezo. Kufikia kutuita, wanajua sasa ule kijana yao ako kwa hali ngumu, anahitaji usaidizi wetu. Na sasa kama ninasikia kamera imerejeshwa, ni vyema basi wewe uniamuru tuende kule tumsaidie. Kwa sababu hiyo ndio kazi yetu.
Haya basi, so I think umesikia vile daktari amesema, na mimi nikiona kamera yangu iko sawa kila kitu. Stand iko wapi? Stand ako nayo ama hana stand?
Stand haijapatikana. Lakini sasa angalau tumepata kamera. Stand nayo tutakuja kukuita kama ikipatikana, lakini angalau mumsaidie akuwe sawa. Ndio tujue hiyo namna ya kutafuta stand. Akikuwa yeye ako sawa tayari.
Unajua mimi nilisema kwamba nataka vitu zangu zote. Nilisema kwamba nataka kamera yangu na stand yangu, na mwanzo wao ndio waliichukua. Sasa mkiweza kuniambia nichukue kitu nusu niache nusu, inamaanisha vipi sasa?
Ndio nasema, maana hata mimi nimeacha kazi yangu, sijaenda kazi. Umshughulikie akuwe sawa. Akiendelea kukua sawa, hata yeye ataregret angalau. Aseme wacha arudishe kitu ya mwenyewe.
Mzee unasema vipi?
Sasa mimi nasema hivi.
Mwanzo kitu moja imepatikana, kitu kingine haipo.
Kitu kinapatikana moja. Na kama ile moja inapatikana na ile sasa ingine bado kupatikana. Lakini sasa hapo sasa mtasaidia yeye. Msaidie yeye. Hiyo sisi tunaona. Sisi tunaona sasa leo tunawacha Tunajaribu tena.
Sisi tunajaribu.
Halafu tuone namna gani. Sasa naona sasa hiyo kitu wacha kikwishe maneno hii. Halafu hiyo mtoto yangu aone daktari, halafu yeye iko. Halafu sisi tuone namna gani tena. Mimi naona.
So guys, what we'll do, wacha tufike huko so that tuone like ni ukweli hiyo kamera yangu imepatikana ama vipi. Tuangalie kwanza tujue ipo ama haipo, iko katika hali gani. Mwanzo nikipata imeharibika, mimi sitataka kusikia story nyingine. Mwanzo nasikia kwamba ilikuwa imeingia karibu ingie market ipigiwe bei kamera yangu, mtu anakuibia anaenda anataka kupiga bei vitu zako. Alafu kifanya kitu anza kusema eti muone huruma, muone huruma. Siwezi nikafanya kitu kama hiyo. So what I'll do, acha nifike huko niangalie that camera nione kama iko sawa, then I'll decide kama tutamsaidia ama tutamwacha akae hivyo. Tuone kama tutamtoa mguu mmoja tumwachie mguu mmoja.
Hapana, unamtoa yote.
Umtoe.
Yote.
Umtoe, mtoe.
Yote.
Mtoe yote.
Haya, acha tufike huko tuangalie. So guys, stay tuned. Tuko hapa hivi, tunarudi saa hii. The next episode ina drop in a few minutes, so just stay tuned. Remember to subscribe, like this video, afu pia weza kuachilia comment yako hapo. Na kama hujaguza that notification bell, kindly guza so that next time nikiachilia video unaweza kuitazama. So guys, thank you.